Kwa tunaomuelewa Dulvani hatuwezi kumshangaa kwa vitu ambavyo anavifanya sasa hivi, kama ambavyo umeweza kuona katika hiyo video hapo. Dulvani amekuwa akipaka makeups, akiact kama mwanamke, akifanya vitu vya kike, lakini yote hiyo ni katika kusaka tonge. Sasa kuna baadhi ya watu wamekuwa wakijiuliza ama wakiulizana wao kwa wao maswali kwamba Dulvani mbona ana pigo za kike hivi? Dulvani ni mzima kweli? Lakini kiuhalisia ni kwamba Dulvani anajaribu kupita katika njia ambazo amepita Joti, njia ambazo amepita hata Eric Omondi, msanii mkubwa wa comedy kutokea Kenya. Lakini sasa sijajua kwa nini Dulvani watu wanamchukulia serious katika kila ambacho anakifanya, kama unavyoona akipaka makeup kidogo anakuwa na muonekano wa kike zaidi. Kwa hiyo huenda ikawa anapendeza sana mpaka kupitiliza. Sijawahi kuona Joti akiwa anafanya makeup ya design hiyo. Kwa hiyo hii huenda ikawa ndio moja kati ya sababu ambayo inapelekea watu kuweza kumtafsiri vibaya Dulvani. Lakini yeye mwenyewe bwana ameshazoea na ameshakubuhu, kwa hiyo hatetereki wala haogopi maneno ya watu wala hayajawahi kumkera, na ndio maana amekuwa anaendelea kufanya hivyo vitu. Last year aliweza kufanya kitu kama hiki, alipaka makeup kali akaposti katika ukurasa wake wa Instagram. This year tena ameweza kufanya kitu kile kile na ameposti tena katika ukurasa wake wa Instagram. Watu wamechamba, watu wameongea, lakini yeye hakuweza kujali. Lakini yote katika yote, mimi naona ni moja kati ya technique ya kuweza kuvuta zaidi watazamaji wake, mafans waweze kuwa na kumtazama, kumfuatilia, anawawekea attention, watu waweze kumfuatilia na kujua kazi zake nyingine nyingine, kwa sababu leo utakapoangalia Dulvani amefanya kitu hiki na ukashangaa, basi kesho ama leo hiyo hiyo utataka kujua zaidi kwamba huyu Dulvani anafanya nini cha zaidi. Kwa hiyo Dulvani bwana, mpaka sasa hivi kazi yake kubwa ni kuigiza ama kucheza comedy katika tamthilia ya mwanadada Gladness Kifaruka inayorushwa DSTV, inaitwa Kitimtimu, na huko utakutana na Tin White, utakutana na yule jamaa mwingine yule jina yake imenitoka, lakini pia Dulvani yuko kule na anaendelea kucheza brand yake hiyo hiyo ya mwanamke. Lakini sio peke yake bwana, katika watu ambao wanafanya comedy za design hii tuna Dulvani, tuna Joti, tuna wengine ambao ndo wanachipukia sasa hivi, wameshaona kwamba hiyo kitu inalipa, kwa hiyo wamekuwa wakiifanya tena wanaifanya kwa uzuri zaidi, lakini kwa kuwa tu bado hawajajulikana, ndo hivyo nyinyi hamuwaoni, lakini wapo wengi sana chipukizi wanaocheza hiyo brand. Hebu niambie katika comment, unafikiri ni sawa kwa mtu kuweza kufanya kuvaa uhusika tofauti na yeye? Lakini unaweza ukajiuliza kwamba mbona wanaume tu ndo wanafanya uhusika wa kike, mbona wanawake hatuwaoni wakiwa wanafanya uhusika wa kiume? Jamani samahani, leo na kigugumizi na I don't know why, lakini yote kwa yote hivyo kazi inaenda. Okay, sasa labda usichokijua tu ni kwamba tayari kuna mwanamke ashacheza kama mwanaume na si mwingine bali ni Katarina Karatu, lakini yeye hajafanya kuwa viclip vya mwendelezo, maana hizi clip ndio zimefanya tuwajue watu. Yeye amefanya kwenye movie. Mama Ima amecheza kama mwanamke na yeye Katarina amecheza kama mwanaume, bosi la Kihindi, and of course ameua sana mule ndani, yani ametisha kinoma noma. So drop comment yako hapo niambie, ni sawa kwa mwanaume kuweza kujiveka mavazi ya kike? Mbali zaidi wanaenda na kupaka ma makeup na nini hivi, kwako hii imekaaje? Usiache kusubscribe channel yetu, bonyeza makengele, lakini pia usiache kunifollow katika ukurasa wangu wa Instagram angel__v. Utakuwa umetisha sana. Till next time, bye bye.